Ya kurukaruka na kupumua, naomba tumlete baba atusalimie, alafu atuletee mgeni. Iko sawa? Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Ai, mikono yako ni ya maana kwa Yesu. Ndiyo mikono yako.
Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Kaa tu kidogo kwa dakika moja. Kumbe huwa mnanienjoyingi sana. Mimi naleta hapa mkutano kutoka Thursday, alafu mnaanguka msituni, ndio leo mnakuja kuniangalia. Kwendeni huko. Na hiyo mnaniangalia angalia hapa. Na mimi nimekuwa hapo kwa mkutano hamjaonekana. Muombe Mungu, Mungu awasaidie. Mimi ningepata hii microphone asubuhi, hatungeimba. Hatungeimba. Hati yenu mmerukarukia kwa neema ya Mungu. Nyinyi. Yaani mnasmile badala ya kukasirika. Sasa angalia, mnasmile badala ya kukasirika. Kila Bwana asifiwe. Bado umeokoka. Bado unampenda Kristo. Bado unaenda mbinguni. Sawa. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nione wale wamekuwa hapa Thursday, inueni mkono wale wamekuwa hapa Thursday. Kama unajua ulikuwa hapa Thursday, inua mkono juu. Unaona ni maharagwe ndani ya mahindi na githeri ya Mluya. Thank you very much. Tuwachotee makofi hao wapendwa. Maana unaona keyboard ikikuchotea makofi kama ungali uko hai ni bahati. Hizi keyboard zinachoteanga wafu makofi. Nyinyi hamtembeagi kwa matanga ya walokole. Matanga ya walokole ndio unasikiaga keyboard zinachota makofi, lakini watu wakiwa hai ni ngumu kupigiwa makofi na keyboard. Nione wale wamekuwa hapa Friday, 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 inua mkono juu ya hewa, mkono juu ya hewa, naangalia kuna mtu anataka kunidanganya. Ndio huyo mdanganyifu, mdanganyifu. Wachoteni makofi, asanteni sana watu wa Ijumaa, asanteni sana watu wa Ijumaa. Wale wamekuwa hapa jana kwa ibada ya mwisho jioni na wakaniona ndio wakatoka. Inua mkono juu. Yaani kumbe mtu alifikiria alikuwa, kumbe hakukuwa. Inua hivi straight kama ulikuwa hapa jana mpaka ukaniona. All right, all right, all right. Chotea hao makofi kwa jina la Yesu. Amen. Amen, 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 amen. Thank you very much, thank you very much. Asanteni sana kwa wale wote ambao hamkukuwa Thursday. Asanteni sana kwa wale watu ambao hamkukuwa Friday, na asanteni sana watu ambao hamkukuwa jana. Tuwapigie makofi hao watu. Pigia wale ambao hawakukuwa makofi. Wapigia makofi mazuri, maana hawajapunguza baraka zako. Hawajapunguza kile Mungu alikuwa amekuwekea. Chotea hao makofi ya maana jameni. Hey. Asanteni sana kwa kutokuja. Tumewashinda. Hata mfanye namna gani tumewashinda. Hata mfanyaje tumewashinda. Kama umekuwa kutoka Thursday mpaka Saturday, sema hata mfanyaje tumewashinda. Unajua upande wa Mungu, sikiza wewe ambao uelewi. Kwa Mungu ukakosa tu service moja. Wacha siku. Kwa Mungu ukakosa service Imagine hiyo service ilikuwa ibadilisha maisha yako, lakini inakupita.
Moja.
Ukakosa service ilikuwa ibadilishe maisha yako.
Amen.
Sikiza niwasaidie. Sikiza niwasaidie for free. Hii hamtalipisha, hii nawasaidia hamtalipisha. Nipe Yohana 5, nipatie mstari unasema kwamba Kungekuwa na wakati ambapo malaika wa Mungu angekuja kuyatibua maji, na mtu wa kwanza kuruka ndani basi angepona. Usinipe walilala, nimesema nipe malaika wa Mungu angekuja kutibua maji. Ukikosa pita, ukikosa tu service moja, hiyo ndio service yako, na hivyo ndio umeenda. Ah, hii imeenda. Basi.
4.
Ah, soma.
Kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani akiyatibua maji.
Umesikia kweli? Wakati fulani. Maandiko yanasema ya kwamba malaika alikuwa anashuka saa zote. Yanasema kuna wakati. Mtu wa vyombo, angalia hiyo sauti, maana hatuwezi mtesa mtumishi. Maandiko yanasema kuna wakati mwafaka ambapo malaika wa Mungu angekuja. Malaika wa Mungu angekuja kila wakati. Don't think nitaenda Sunday, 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 Sunday. Tena Sunday nitaenda saa 3, Sunday saa 3. Biblia inasema malaika wa Mungu angetokea wakati fulani. Ukisikia wakati fulani, ambia jirani wakati ambao uko mafichoni. Mose, ulikuwa ibada gani? Shauri yako, mimi nimekushinda. Kuna vitu vingine wewe utakuwa unashughulika baba katika jina la Yesu, na mimi nafikiri. Wewe na baba, mbona tumeokoka na huyu naye anaenda na mimi na bado napambana pambana baba katika jina la Yesu. Kuna vitu vingine sisi tumeshughulika nazo Thursday. Kuna vitu tumeshughulika nazo Friday. Kuna mambo tumeshughulika nayo jana. Mpendwa, mimi nataka nikwambie kweli. Hata ukatufuata na mbio aina gani, hautupati.
Amen.
Malaika angetokea wakati na kuyatibua maji.
Fulani.
Yule aliyekuwa wangapi?
Wa kwanza.
Biblia inasema wote wangeanguka hata mara pili, ya tatu, ya nne, ya tano wangekuwa sawa. Biblia inasema yule aliyekuwa. Unajua Mungu ni Mungu wa principles. Jana tumeambiwa hapa kwamba kando na neema tujue kwamba kuna ukweli.
Yes.
Jambo ambalo nimebarikiwa sana mimi jana. Yule ambao umekosa jana, shauri yako. Mimi wa jana nimebarikiwa kwamba kando na neema kuna nini?
Kweli.
Na hiyo ndio nilikuja kukaa pale nikagundua kumbe huyu Yesu amemaanisha. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Jana nimekuja kugundua kumbe huyu jamaa ni wa kumaanisha, sio wa neema kubwa tu, ni wa kumaanisha. Kando na neema, Alfred, tunaishi kwa neema, lakini kuna ukweli.
Amen.
Wapendwa, nimenunua shamba kwa neema. Tuambie ukweli. Kuna kakitu, kuna kakitu. Kuna kakitu.
Amen.
Kwani nimepata passport naenda United States of America kwa neema. Brother, si neema. Kama ingekuwa neema sisi wote tungeingia ndege bwana. Sisi wote tungepata passport. Jana ndio nimekuja kugundua kumbe kuna wajamaa wanatuchekiki wakiwa hapa, wanatucheki hivi. Wameokoka na hata sisi tumefanya nini? Lakini hawa wanaishi huku, sisi tunaishi hapa. Sasa mimi nimekuwa nikishangaanga, nimekuwa na swali mingi ambayo nimekuwa nikiniuliza ndani ya moyo wangu ya kwamba mbona watu wengine wameokoka Kristo wafanikiwa, wengine hawafanikiwi? Mbona wengine waenda mbele, wengine hawaendi mbele? Mbona wengine hata akiguza tu kitu kinafanikiwa, mwingine akiguza hakifanikiwi, na wote wameokoka. Tukiuliza nani mwenye hajaokoka, keti chini, kila mtu anasimama, tumeokoka sisi hapa. Mbona? Jana ndio nimegundua kuna kaukweli kanasababisha huyu mtu kukaa hapa, na kuna kauongo kanasababisha huyu mtu kukaa hapa na neema yake. So neema ni nzuri. Neema hiyo ikuje leo, ila usikii leo nyingine. Wewe ukatae kuja jana alafu unataka usikie aya alisema kweli hii ni nini kwa hapo. Enda. Hiyo ilienda. Mwambie hiyo ilienda. Ilienda bwana, huwezi sikia. Mimi nasimamanga mpaka vile nitaambiwa malizie. Kama ibada inaweza enda tu mpaka ishe kama nimesimama, tulikubaliana ndio kazi yetu. Sasa ni hivyo tu. Amen. Amen.
Amen.
So Biblia inasema wakati fulani. Alafu pia jambo lingine Biblia inasema wa kwanza.
Alafu maandiko yanasema alipona ugonjwa wowote aliokuwa nao. Maandiko haisemi ya kwamba angepona ugonjwa wa malaria na kansa imebaki. Maandiko haijasema angepona ugonjwa wa kansa na high blood pressure imebaki. Maandiko haisemi ya kwamba angepona ugonjwa fulani na ingine ikabaki. Jambo lenye liko mafichoni ni kwamba wakati malaika angekuja. Hilo ndio liko mafichoni pekee yake, ndio inasema fulani. Lakini magonjwa haisemi fulani, magonjwa inasema yote. Alafu jambo lingine inasema wa kwanza. Kuna fulani, kuna wa kwanza na kuna ugonjwa wote. Sasa wewe uangalie kama Thursday ulianza kukimbia na watu, nakwambia kuna mahali umeenda. Kama ulikuja Friday, wa Thursday bado amekushinda tu. Hiyo ni ukweli, tuache uongo. Na kama ulikuja jana ukapiga kifua kabisa, ukakaa ukasema hey, hata ukajaribu kuomba kuliko sisi, haujui. Na kama umekuja leo sasa ndio unataka sasa uangushe maombi mpaka watu tujue kwamba kumbe fulani anaombaka. Jua kwamba sisi Thursday tumekuwa, Friday tumekuwa, Saturday tumekuwa. Uliza mvua ya jana itakwambia. Yaani kama kuna kitu kina ushuhuda ni mvua ya jana. Amen. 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 Haya, tunataka kubarikiwa.
Amen.
Tunataka kubarikiwa.
Barikiwa.
Ninaona waimbaji wakitaka kujidanganya ati wataimba vizuri, wanasikianga afanye. Na ukitaka kubarikiwa kujidanganya unafanyaga namna gani? Eh? Najua hiyo staili zote. Mimi najua unakuwa umeketi staili hii, unaanza kujifanya unarudi staili hii. Sasa ndio kuonyesha kwamba network ya kusikiza sasa iko tayari. So ninataka kwamba cheki jirani ambao umekaa naye kama anaweza sababisha kwamba usiconcentrate. Nakupa nafasi kidogo sana, dakika 2 na tunafanya reshuffling, dakika 2 tunafanya reshuffling ya kwamba kama mtu ambaye umeketi naye anaweza kuzuia wewe kupokea kile ambacho Mungu amekuandalia, ninakupa dakika 2 za reshuffling. Dakika 2. Wanaoruhusiwa kufungua macho kwa hizi dakika 2 nimetangaza ni wale wenye wanafanya reshuffling. Kufungua macho. Lakini kama ufanye reshuffling, funga macho. Funga macho. Hata ukisikia mtu akitoka karibu na wewe, elewa tu, elewa. Elewa. Haya, dakika 2 zimeanza. Kama unajua umeketi karibu na mtu ambaye atakusumbua, fanya reshuffling, toka enda kwa kiti kingine. Usigonge kiti, wewe enda tu pole pole. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Tumebakia na dakika moja. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. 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 Alipo Bwana yanawezekana.
Mwezi wa pili unaweza ukawa ukazaa hali ambayo haijakufurahisha. Hata kama tunaumaliza mwezi wa pili tunaingia mwezi wa tatu ambao ni leo hii, unawezekana kwamba ukaona kwamba mambo yamekuwa mazito upande wako, lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba neno la Mungu lipo nasi hapa. Ashukuriwe Bwana kwamba Mungu hawezi akamtuma mchaji wake bure. Mungu hawezi akatenga chombo cha kutumikia kama hajakuwa na makusudi ya kufanya jambo. Nataka nimwambie mtu ambaye umeingia kwenye ibada hii ya kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutendeka ndani ya maisha yako. Kuna jambo linaenda kutendeka ndani ya maisha yako. Uliyebebeshwa mizigo mizito, nataka nikwambie kwamba usikubali kusongeshwa wala usikubali kuondoka weponi mwa Bwana. Unazunguka hapa na pale. Ngojea Mungu, mizigo inaenda kushuka kutoka kwenye mabega yako. Mungu anaenda kukuwezesha, maana yuko hapa. Namuona muda mchache atakuwa anafanya kazi katika nyumba hii. Muda mchache atakuwa anafanya kazi katika nyumba hii. Damu ya Yesu muda mchache itakuwa inafanya vitu katikati yetu. Itakuwa inarejesha watu, itakuwa inainua watu, itakuwa inafungua watu kwa muda mchache sana. Yanaenda kuwezekana. Yanaenda kuwezekana. Yanaenda kuwezekana. Hayo magonjwa, hiyo kung'ang'ana, hiyo mizigo na hizo shida, leta msalabani, na Bwana Yesu anaenda kupumzisha. Maana hakuna deni ambalo unadaiwa, ashalipa kwa damu yake ya thamani. Kilichobakia ni wewe kuwa na imani, na jambo la pili ni wewe kuchukua hatua ya kusikiza neno na kisha unaliamini hilo neno, na maisha yako kutokea pale Mungu atayashika mkono. Kuna mtu utakuwa na ushuhuda ya kwamba nilikosa kuingia siku ambazo zilikuwa za revival, na Jumapili nilistukia nimefika kwa kanisa, na hivi ndivyo maisha yangu yalivyobadilika. Kuna mtu leo umeenda kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua nimegundua kwamba kuna kitu moja cha kuja kanisani na kuna kitu kingine cha kuokoka, kumpa Yesu maisha yako. Ninasikia katika roho wa Mungu kuna watu wataokoka leo, kwa sababu Mungu ana kusudi na maisha yao. Alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Hakuna haja ya kubeba mizigo na ameshailipia. Hakuna haja ya kung'ang'ana na minyororo na ameshaikata. Hakuna haja ya kusukumana na mambo na ameshashughulikia. Unachohitaji ni mtu aliyembeba Kristo tu, asimame asome maandiko na kisha hubiri, na ushikamane naye kwa imani. Basi unakuwa kama wale wengine ambao waliona Yesu ametenda vitu maishani. Mwanamke aliyetokwa na damu akasema, nitakapoguza tu pindo la vazi yatakwisha mateso yangu. Kuna mtu mateso yanakoma leo, kuna mtu hali zinageuka, kuna mtu mambo yanakuwa tofauti. Naomba tukiwa chini ya uwepo wa Mungu, husimama kwa miguu yako, weke mikono yako juu ya kichwa chako. Nataka tumpe Bwana Yesu makofi mazuri, tukiheshimu chombo chenye Mungu ameweza kuheshimu ili akakitumikie leo. Kuna mtu ambaye chombo ambacho Yesu ameheshimu kukitumikia kinaenda kutumika kukutoa mahali na kukupeleka mahali pengine. Kuna mtu chombo ambacho Yesu ameamua kutembea ndani kinaenda kufanya maisha yako yanatoka mahali ambapo yamesindiliwa na yanakuwa jinsi Kristo anavyohitaji. Shikamana nami katika imani tunapoweka mikono hii juu ya vichwa vyetu